Mtazamaji wa taarifa.com, leo tumetembelea katika banda hili, na banda hili kama unavyotazama mtazamaji ni Kigamboni City College of Health and Allied Science, na leo tutazungumza na uongozi kwa namna moja ama nyingine ili kusikia wanazungumziaje kwa yule mwanafunzi ambaye anahitaji kujiunga na ngazi ya diploma na ngazi mbalimbali za masomo, basi tutakufahamisha moja kwa moja. Zaidi tunazungumza naye kiongozi hapa, pengine anaitwa nani jina lake na atatuambia. Kiongozi, kwanza habari za majukumu?
Nzuri kabisa.
Ndio, kwa majina pengine unaitwa nani, watazamaji wanataka kufahamu.
Naitwa Paul Jackson Agustino, ni msajili chuo cha afya Kigamboni. Na chuo chetu kipo Dar es Salaam na ni wilaya ya Kigamboni, wilaya mpya ya Kigamboni. Kwa sasa tunatoa kozi nne: kozi ya ufamasia, utabibu, maabara pamoja na nursing. Na ada yetu ya chuo ni 1,800,000. Na sisi tunaruhusu wanafunzi kulipia kwa awamu nne, anaruhusiwa kulipia kidogo kidogo. Na pia tuna zaidi ya wanafunzi 3,000 na kila mwaka wanafunzi wanamaliza wanafunzi wengi. Yeah.
Na pengine kwenye ada ambayo umeitaja hiyo, je, mzazi au mlezi anaruhusiwa kulipa kwa awamu?
Ndio, tunaruhusu kulipia kwa awamu nne. Tunaruhusu wanafunzi kabisa kulipia kwa awamu nne katika utaratibu ambao tumeweka ambao ni mzuri na watu wengi wanaweza kufuata huo utaratibu. Ni utaratibu ambao ni rafiki kwa mazingira na maisha ya Kitanzania.
Ndio. Kwa mtu ambaye anatutazama hivi sasa kupitia channel hii ya mtandaoni ambayo anatuangalia moja kwa moja kuhusiana na vile ambavyo umeeleza, swala la ajira pengine likoje mtu anapopata mafunzo au kozi kutoka Kigamboni City College, hali ya ajira inakuwaje? Maana mwingine anasema sasa nikisoma pale ajira inakuwaje? Hili swala likoje?
Kwa chuo chetu tunaandaa wanafunzi katika wigo mpana wa upande wa ajira. Tunawafundisha wanafunzi sana sana kuwa na uwezo wa wao wenyewe kujitegemea. Kwa mfano, kwa kozi ya famasia wanafunzi wetu wanajifunza mambo ya viwandani, wanajifunza mambo ya hospitalini, wanajifunza mambo ya kwenye maduka ya madawa. Kwa hiyo mwanafunzi akimaliza pale anaweza akafanya kazi sehemu nyingi, anaweza akafanya kazi kwenye taasisi za ubora, kwa mfano kama TBS au TMDA, anaweza akafanya kule, kwa sababu tunawafundisha wanafunzi, tuna maabara zetu za kisasa kabisa. Na pia wanaweza akafanya kazi sehemu, anaweza akafanya kazi kwa kujitegemea. Kwa mfano tunawafundisha wanafunzi kutengeneza sabuni. Wanafunzi wanakuwa wanaweza akajiajiri mwenyewe, mjasiriamali. Pia tunawafundisha wanafunzi kutengeneza sanitizer. Kwa hiyo mwanafunzi anakuwa na uwezo, anakuwa na wigo mpana wa ajira, sio kutegemea tu ajira kutoka serikalini. Yeah, hicho ndio kitu ambacho kiko tofauti sana kwetu na kukilinganisha na vyuo vingine.
Naam, tangu chuo kimeanza kutoa mafunzo mpaka sasa hivi kimetoa pengine wakufunzi wangapi kwa pengine kwa makadirio ya kawaida?
Kwa sasa wanafunzi ambao wameshahitimu pale chuoni kwetu ni zaidi ya wanafunzi 500.
Zaidi ya wanafunzi 500. Na wote hao wamepata ajira.
Wanafunzi wetu wote wamepata ajira. Na pia huwa tunatafutwa na watu kwa ajili, wanatuambia kabisa kwamba wanafunzi wa mwaka huu wakimaliza nahitaji wanafunzi labda wa clinical medicine kadhaa, wanafunzi wa maabara kadhaa, wanafunzi wa nursing kadhaa. Kwa hiyo huwa tunapata hizo request kutoka kwa wadau mbalimbali.
Naam, kwa watu ambao wanahitaji kujiunga na Kigamboni City College wanafanyaje? Utaratibu unakuwaje? Awe na kitu labda, pengine labda amemaliza kidato cha 4 au amemaliza labda kidato cha 6, anafanyaje? Qualifications zikoje? Sifa za kujiunga na Kigamboni City College?
Chuo chetu ni chuo cha afya.
Ndio.
Na utaratibu wa wanafunzi kujiunga, kwanza kabisa ni lazima wamesoma masomo ya sayansi kidato cha 4 na kufaulu kuanzia alama D. Kwa kozi ya famasia mwanafunzi anatakiwa anafaulu kuanzia alama D4, na kuanzia D4 mbili lazima zitoke kwenye somo la biolojia na kemia, na D zingine mbili kwenye masomo mengine yoyote ambayo sio ya dini. Kwa kozi zingine hizi, kozi ya utabibu, kozi ya maabara na kozi ya nursing, hizo kozi vigezo vyake vinafanana. Mwanafunzi anatakiwa na ufaulu kuanzia alama D4, na kuanzia D4 tatu lazima zitoke kwenye somo la fizikia, kemia na biolojia. Ndio.
Na mawasiliano yoyote ambayo mtu anaweza kuwapata labda kupitia mitandaoni labda au namba za simu inakuwaje? Pia mna mawasiliano yote?
Ndio, tuna mawasiliano. Ukiwa kuna changamoto, labda mtu akiwa anataka kutuma maombi chuoni kwetu, akitaka kupata taarifa yoyote kutoka chuoni kwetu, anaweza kupiga simu kwa namba zifuatazo. Namba zetu za simu ni namba 0757788788 au 06 77494949. Na pia wanaweza wakatufollow au wakatufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia mtandao pia wa Instagram na Twitter kwa jina la Kigamboni City College of Health and Allied Sciences.
Naam, nikushukuru. Na mimi ngoja nizungumze na daktari pia hapo kwa ajili ya kuweza kupata mawili matatu. Mtazamaji, tunazungumza pia, tunapiga story pia na mtaalamu hapa kutueleza mawili matatu. Pengine kwa majina unaitwa nani na kuna vifaa ambavyo viko vingi sana mimi sielewielewi hapa. Utamuelekeza mtazamaji. Kwa jina unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Gloria Mtei, ni mwanafunzi wa ufamasia mwaka wa 3.
Ndio.
Ndio nasoma Kigamboni City College. Hivi hapa ni vifaa ambavyo vinatumika kufanya uzalishaji wa dawa.
Ndio.
Ndio tunafanya uzalishaji wa dawa kupitia hivi hapa vifaa vyetu vitatu. Hii ni mashine ambayo ni ya kwanza inaitwa tablet compressing machine.
Ndio.
Hii ni mashine ambayo inatumika kufyatulia kidonge au kufanya compression ili mtu upate kidonge kilicho sawasawa na hichi hapa. Hii hapa inaitwa tablet coating pan. Hii hapa ni kwa ajili ya kuwekea kidonge cover. Kwa mfano dawa inakuwa ina harufu mbaya au ina ladha chungu au rangi yake haieleweki, tunaicover kwa kupitia material ambayo tuta operate kupitia hii hapa mashine. Hii hapa inaitwa friability test apparatus. Hii ni aina ya mashine ambayo inatumika kumeasure jinsi gani dawa yetu inaweza ikamfikia mtumiaji aliyopo mbali na sehemu ilipotengenezewa. Kwa hiyo je, inaweza kuhimili mitikisiko mbalimbali njiani au kufanyaje ili mfikie mlengwa sawa sawa na yule aliyekipata akiwa maeneo husika hiyo dawa iliyotengenezwa. Pia chuoni kwetu tunajifunza mambo mbalimbali ya ujasiriamali. Hapo tumetengeneza sanitizer, kuna hizo ndio tumetengeneza wenyewe.
Mtengeneza wenyewe. Ndio.
Kuna hizi hand wash tumetengeneza pamoja na hizo sabuni ambazo multipurpose, unaweza ukafulia, ukadekia, ukaoshea vyombo, kila kitu zinafanya.
Okay. Na pengine kwa mwanafunzi ambaye anatutazama hivi sasa au mzazi mlezi amekaa nyumbani anatutazama hivi sasa juu ya hivi vitu ambavyo wote umenionyesha, huyu mzazi mlezi anayemleta mtoto wake Kigamboni City College ategemee nini? Kwa maana akija akipata mafunzo kutoka kwenu atakuwa tofauti au atakuwa yule yule?
Sisi chuoni kwetu tumesema kwanza haya mafunzo sisi tuna kwa mfano kutengeneza hivi vitu tunafanya wenyewe. Tuseme mtoto amemaliza kusoma, kupata ajira yeye ni kazi rahisi, au anaweza akawa hajapata ile nafasi ya kupata ajira lakini ana idea tayari jinsi gani anaweza kutengeneza hand wash, anatengeneza sabuni za kufulia. Yani hiyo ni fursa tosha yeye kujiajiri mwenyewe. Pia yani kupitia mafunzo tunayopata sisi, sio kwamba eti ufamasia utasoma tu pharmacy utaenda kuuza dawa utaenda kufanyaje. Unaweza kwenda kiwandani, hizi mashine zipo kiwandani. Unaenda unafanya kazi zote ambazo zinatumika kufanya uzalishaji wa dawa na ikatokea vizuri kabisa. Pia unaweza kuwa mkufunzi ukafundisha watu wengine na vitu kama hivyo.
Na waliosoma kwenu pengine wote wana ajira au bado hawajapata ajira? Kuna baadhi yao
Kwa haraka siwezi nikasema wote wana ajira, lakini wengi waliopata mafunzo aidha wamejiajiri au wana ajira tayari.
wana ajira. Unamwambiaje mzazi mlezi ambaye hivi sasa anatutazama na mwanafunzi pia ambaye anatutazama kupitia taarifa.com juu ya kutoa mafunzo bora kwenu?
Mimi nataka tu kuwashauri wazazi au mlezi amlete mtoto wake ambaye anahitaji kupata yani mafunzo mbalimbali kuhusu afya. Ni rahisi sana, akijifunza atajua vitu mbalimbali na itakuwa pia ni msaada kwa jamii yake.
Na mafunzo haya yanakuwaje? Yaani kuna ile ngazi, si ngazi ya diploma, kuna ngazi ya cheti, inakuwaje?
Hapa hivi chuoni kwetu kama ukisoma vipeperushi vizuri inaelezea kwamba utapata diploma ya kitu husika unachosomea, lakini pia kwa mwanafunzi ambaye anahitaji kuishia ngazi ya cheti, unasoma miaka 2, unaenda unafanya kazi, una uwezo pia wa kurudi ukaja kumalizia mwaka mmoja kwa umepata diploma ya kitu husika ulichosomea.
Nimeona pale mmeandika hostel ni bure.
Yeah, hostel zetu ni bure kabisa. Mimi ni shahidi pale nasoma miaka yote 3 hatujawahi kulipia hostel.
Bure kabisa.
Ni bure.
Ada kwa mwaka shilingi ngapi?
Ada kwa mwaka ni hiyo 1,800,000.
Lakini unalipa kwa awamu.
Unalipa kwa awamu.
Naam, mtazamaji, tunaendelea kufanya mazungumzo na viongozi, lakini pia tumefanya mazungumzo na mfamasia, tumefanya mazungumzo na msimamizi pia kwa namna moja ama nyingine, lakini pia tunazungumza na mwalimu kwa namna moja ama nyingine tuweze kupata elimu zaidi au kupata maarifa zaidi. Pengine mwalimu, kwanza kwa majina unaitwa nani na nafasi yako katika chuo ni nani?
Kwa Kwa majina naitwa Dr. Lusako Fortunatus. Mimi ni daktari na ni mkufunzi kwa idara ya utabibu. Tuna idara nne. Sisi madaktari tunafundisha wataalamu wa masuala ya udaktari kwa ngazi ya stashahada kwa maana diploma. Na kama mwalimu tunajenga misingi kwa wanafunzi. Hawa ni wanafunzi ambao wanatumia muda wa miaka mitatu, na katika miaka mitatu tumegawa kwa namna mbalimbali, namna mafunzo. Namna ya kwanza ni kwamba lazima mwaka mzima wa masomo watakuwa wanapata nadharia darasani kwa vifaa mbalimbali kama ambavyo unaona kwenye meza yetu. Huu ni mfano wa vitu ambavyo huwa tunaviachilia wakiwa darasani ama wakiwa kwenye vyumba vya madarasa na vyumba maalum. Lakini mwaka wa pili na mwaka wa tatu wanakwenda mahospitali. Kwa hiyo kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na wanafunzi wakiwa darasani, lakini pia kwenda nao kwenye mahospitali mbalimbali kuwafundisha kile ambacho tuliwafundisha kwa nadharia. Tunakwenda nao mahospitali kwa ajili ya kuwapa mafunzo ya vitendo kabisa, kwa sababu wamepata kile ambacho kiko ndani yao kama nadharia, lazima wamuone mwanadamu waweze kufanya utabibu. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ndicho ambacho tunakifanya. Tunakuwa nao darasani, tunawafunza kwa mambo kadha wa kadha kwenye nadharia, lakini lazima tuende nao mahospitali.
Na kipi ambacho nyinyi mnazingatia kama wakufunzi lakini pia kama wataalamu mnaotoa hii elimu zaidi ya masuala ya afya kwa ujumla wake, nini ambacho mnazingatia zaidi?
Sisi tunazingatia sawa, jambo la kwanza tunazingatia mtaala wa wizara kupitia NACTE ambao ndio wasimamizi wetu, lakini sisi wenyewe tuna lengo letu la kuwasababisha wanafunzi waingie katika dunia ya ushindani. Kwa hiyo tuna mafunzo tunaona ambayo tunafanya ili wanafunzi ambao tunaandaa waingie kwenye ushindani ambao upo kwa sasa. Kwa hiyo tuna utaratibu wetu katika utunzi wa maswali, lakini tunavyo expose kwenda kwenye mahospitali. Sasa kuna lugha kidogo za kisayansi kidogo, lakini tunachohakikisha ni kwamba watoto wakimaliza miaka mitatu, lengo letu ni kuwasababisha wakiingia kwenye soko wawe na ujuzi zaidi, wasiishie tu kusoma darasani. Huwa tunajifunza, tunawafundisha vitu vingi, namna ya kuweza namna tunaandaa maswali kana kwamba tayari wako hospitalini. Pia tunawafundisha namna ya kuweza kudeliver materials ama kuwatibu wagonjwa katika mifumo rasmi ya kiteknolojia. Kwa hiyo lazima tu expose kwa staili hiyo. Sasa tuna njia zetu nyingi za kisayansi kidogo, ni lugha kidogo ngumu, lakini sisi tunachohakikisha goli yetu ni kwamba watoto wawe competent kutokana na mazingira na teknolojia. Sio tu kuachilia vitu darasani, lakini lazima wawe competent kidogo.
Na hamjawahi kupokea malalamiko yoyote labda pengine kwa wazazi au walezi au kwa wanafunzi wenyewe ambao wanasoma hapo chuoni kwamba labda walimu labda hawafundishi vizuri au labda walimu hawatupe kile ambacho kinaendana na dunia inavyotaka kwenye upande mzima wa afya? Hii ipo au haijaitokea?
Kwa kweli haijatokea zaidi ni kwamba wanafunzi wakishamaliza, tunachoona changamoto kubwa wakishamaliza ni namna ambavyo sasa hivi tumeanza kutengeneza vitu vinaitwa mentorship, namna kuwa nao pamoja kwa ukaribu ili kuandaa mapema wanapomaliza mwaka wa tatu wanakutana na vitu gani huko mbele. Sawa, wamekuwa competent, lakini waweze kuelewa channel kwamba wakimaliza mwelekeo wa taaluma ya udaktari kuna eneo hili, kuna eneo hili, kuna eneo hili. Yale mambo ambayo kusema kwamba hakuna ajira, hakuna ajira ni kwamba tunawaandaa lakini hatuwapi zile mentorship, kukaa nao na kuwaambia. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba zamani ilikuwa wanasema jamani, mbona tuko competent lakini mbona hatuoni nafasi, mbona kama tunaona hakuna ajira. Lakini sisi kazi yetu sasa hivi hiyo changamoto tumeondoa kwa kuanzisha yale mafunzo nje ya masomo, mentorship. Tunakaa nao kama mwalimu anakaa na wanafunzi kadhaa, tunaanza kuwa mentor, kuambia haba channel ni hii hapa, wewe ulishindwa hapa, utatokea hapa, taaluma ina upana wake, utatokea hapa, utatokea hapa, utatokea hapa. Kwa hiyo tunafanya hivyo.
Unawaambiaje wazazi na walezi kwa ujumla wake wanaotutazama hivi sasa kuhusiana na chuo chenu cha Kigamboni City College juu ya kujiunga na nyinyi ili basi waweze kutimiza zile ndoto zao? Unajua kuna Kuna wanafunzi wengi wanatamani kutimiza ndoto zao, lakini bado hawajui sehemu gani, chuo gani ambacho wanaweza wakatimiza tuseme malengo yao au ndoto zao zile za muda mrefu.
Sisi tunawakaribisha, maana tuna utofauti wetu. Mimi nawatia moyo kwamba wafike Kigamboni City College kwa sababu utofauti mwingine mkubwa ambao tulionao ni kwamba sisi wakufunzi wetu au mimi kama sema wakufunzi, mbali na vigezo vya kitaaluma kwamba ni daktari kwa maana ya shahada ulionayo na kuweza kuwafundisha watoto, lakini pia tuna kitu cha ziada kwamba tayari tuna mafunzo ya wizarani tunaita teaching methodology na clinical assessment kwa ajili ya wanafunzi. Kwa hiyo si tu kwamba tumekuja kuwafundisha tu kwa maana kile kilichopo darasani ama kwa sababu ya vigezo vya shahada, lakini tayari sisi tuna ule ushindani kwamba tuna mafunzo ya ziada kutoka wizarani, na kwa sababu wamiliki pia na wenzetu wenye maono makubwa walifanya hivyo mapema ili kwamba watoto wanapokuja wawe na uelewa mpana, wapate walimu ambao wana upeo mkubwa na wana mafunzo ya ziada ama informal education mbali na ile taaluma ambayo wanayo. Kwa hiyo ndio kitu cha ziada ambacho sisi tunacho. Kwa hiyo ninawatia moyo waje, sisi walimu tuko tayari na tuna vitu vya ziada zaidi kwa ajili ya watoto wao.
Haya bwana, mmeambiwa mje kwa wingi zaidi kwa ajili ya kuweza kupata elimu iliyo bora ili basi uweze kutimiza ndoto yako. Mzazi mlezi, changamkia fursa ambayo hii ni fursa mara chache sana huwa inatokea. Unaweza ukatazama kwenye kipeperushi hiki utaratibu mzima wa kozi zinazotolewa na utaratibu mzima wa ada na vitu kama hivyo. Kwa kikubwa tuseme tu karibu sana Kigamboni City College kwa elimu bora ya mtoto wako na maisha yake ya baadaye.